Nitumie nafasi hii adimu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa hapa jioni ya leo tukiwa na afya njema kushiriki tukio hili muhimu ambalo linaenda kwenye historia ya mkoa wetu, tukio ambalo limeandaliwa vyema na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Hajjat Fatma Mwassa akisaidiwa na rasi pamoja na timu yote. Na naomba katika hili niwaletee salamu kutoka kwa mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliniita na jana nilikuwa Ikulu na nikamwaga kwamba narudi nyumbani kwa ajili ya Kagera Gala Dinner Ijuka Omuka. Mheshimiwa Rais akasema wasalimie sana sana, mmefanya jambo zuri la kukutana kama Wanakagera kujadili mustakabali wa mkoa, lakini pia naomba niwakumbushe ni sehemu ya agizo lake Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara kakutana na kikao cha wazee wetu, tukazungumza changamoto ambazo zinakabiliana na mkoa wetu. Mheshimiwa Rais akasema Kagera na mustakabali wake frontline ni Wanakagera wenyewe, kaeni mpange vipaumbele mvilete ndani ya serikali, na sisi serikali tutakuwa tayari kushikamana pamoja nanyi. Sasa naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais wetu, anafahamu tuko hapa na tuko kimkakati katika kuhakikisha tunatumia tukio hili kujipanga kama Wanakagera. Kwa hiyo tusipotokana na fikra tulionayo, lazima tujiulize hii fikra ni sahihi? Kama sio sahihi, we have to abandon it. Bruce Lee anasema, don't speak negatively about yourself even as a joke. Yaani usijiseme katika mtizamo hasi hata kama humaanishi au hata kama unatania. Anaendelea kusema your body doesn't know the difference. Yaani kama unamaanisha au kama unatania. Usinuie mabaya dhidi yako na mtu mwingine. That's the point. Change the way you speak about yourself and you can change your life. Sasa hapa sizungumzii individual self, nazungumzia mkoa wetu. What you are not changing, you are also choosing. Yaani kupanga ni kuchagua. Ni pointi gani nataka niweke mbele yetu? Kama Wanakagera lazima tubadilishe narrative ya mkoa wetu. Lakini vile vile wito wangu kwenu, tusimame kidete katika umoja wetu ili tuweze kufanikiwa kama mkoa.